Bilionea Elon Musk, mwanzilishi wa kampuni za teknolojia kama SpaceX na Tesla, anazidi kuwa mhusika mkuu kwenye siasa za kimataifa baada ya kutumia mamilioni ya dola kwenye uchaguzi wa Marekani mwaka 2024 ili kumsaidia Donald Trump kushinda. Sasa anaelekea Ulaya kwa lengo la kushawishi matokeo ya kisiasa. Harakati hizi zimeibua maswali na shutuma kuhusu jaribio la kuathiri uchaguzi wa kidemokrasia. Kwa mujibu wa taarifa, Elon Musk amekuwa akiwekeza kwenye vikundi vya siasa za kulia, yaani far right, nchini Ujerumani na Uingereza, akiwapa msaada wa kifedha na kiufundi. Mkakati huu umesababisha wasiwasi mkubwa miongoni mwa wanademokrasia na wachambuzi wa siasa, wakisema kwamba bilionea huyu anajaribu kutumia ushawishi wake wa kifedha na teknolojia kubadili mwelekeo wa siasa barani Ulaya. Musk anatuhumiwa kutumia mtandao wa kijamii kama Twitter, ambayo sasa inajulikana kama X, kama jukwaa la kusambaza ujumbe unaounga mkono sera za siasa za kulia, ikiwemo maoni ya kibaguzi na yanayopingana na uhamiaji. Hali hii inatajwa kuwa sehemu ya juhudi zake za kueneza propaganda zinazoweza kusaidia vyama vya siasa za kulia kupata umaarufu zaidi katika nchi husika. Hata hivyo, wachambuzi wanaonya kuwa hatua za Musk zinaweza kudhoofisha demokrasia na kuimarisha mgawanyiko wa kijamii na kusababisha chuki dhidi ya makundi ya wachache. Serikali za Ulaya zinatajwa kuchukua hatua stahiki kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kwa uwazi na usawa bila kuingiliwa na nguvu za nje. Habari hizi zinadhihirisha namna mabilionea na makampuni makubwa yanavyoweza kuwa na athari kubwa kwenye siasa za dunia, hivyo kuchochea mjadala wa kimataifa kuhusu uwajibikaji na watu wenye ushawishi mkubwa katika jamii.